Wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki, nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika shughuli hii ya kusherehekea harusi ya kwangu mimi Daudi Koloneli na Bi Pieta Libenti. Lakini pia nichukue fursa hii pia kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema hii ambayo inampendeza kuwepo kwa siku ya leo.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, ndiye aliyeweza kutuongoza katika haya yote yaliyofanyika.
Labda nizungumzie kwa ufupi, mimi nimezaliwa Bukoba, Kagera, mnamo mwaka 1987 na nilianza shule ya msingi mwaka 96 na shule ya msingi Kemondo, na baadaye nikaenda sekondari Kashozi, na baadaye nikaja kutafuta maisha Dar es Salaam.
Mimi naitwa Pieta Libenti. Mimi nimesomea shule ya msingi Ntoma na baada ya hapo nikaenda sekondari Mwanza katika shule inaitwa Baptist.
Lakini pia nilipokuja hapa sikumwacha Mungu, pia nimemtumikia Mungu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya uimbaji, na ninaimba pale usharika wa Mwananyamala nikiwa msharika wa pale. Pia ni mpigaji wa vyombo pia namtukuza Mungu kwa namna ya michezo nikiwa kama mwenyekiti wa idara ya michezo usharika wa Mwananyamala, na pia ni kiongozi kule ngazi ya jimbo, tulikuwa na uhamasishaji wa ngazi ya jimbo katika utumishi wa Mungu kwa kumtumikia Mungu kwa njia ya michezo. Lakini pia nimepata fursa ya kuwa mwanafunzi kwa sasa wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nilikuwa nasoma education, na hiyo ni neema ambayo namshukuru Mungu. Na kwa sasa naendelea kumtumikia Mungu, na nichukue fursa hii kuwakaribisha tena sana. Karibuni, karibuni sana. Mungu awabariki. Tutakunywa, tutafurahi na Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni sana.
Unajisikiaje leo wewe kuwa mtu muhimu na wa pekee kabisa katika ukumbi huu wa Mwinyi jioni ya leo?
Yaani najisikia furaha sana kwa sababu swala hili si jambo jepesi kama tunavyofikiri. Ni jambo ambalo lina changamoto kubwa sana, na mpaka tunafikia hapa leo kwa kweli ni neema ya ajabu sana. Najisikia furaha ambayo haina kifani.
Najisikia vizuri na kwanza namshukuru Mungu maana amefanya mambo makubwa sana mpaka kuona mambo yote yamefanyika ni kwa mapenzi yake.
Je, siku hii ulisubiri takribani muda gani?
Siku ya leo kwanza nichukue fursa ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema hata kufika leo, kwa sababu siku hii nimesubiri kwa muda mrefu sana. Na nimeanza maandalizi toka mwezi wa 6, kwa hiyo kuna safari kama miezi 4. Na halikuwa jambo jepesi sana kwa sababu nimekutana na changamoto kubwa sana. Na siku ya leo imekuwa ya furaha sana katika maisha yangu. Na siku ambayo siwezi kuisahau. Kwa hiyo nafurahi sana kuweza kufikia siku ya leo, kwa nasikia furaha sana.
Maisha yako ya uchumba na Bi Pieta tangu mmeanza mpaka leo yamedumu takribani muda gani?
Nimemfahamu Bi Pieta tangu mwaka 2012, yamedumu kwa hiyo kwa takriban miaka 4.
Ni takriban miaka 4.
Mazingira gani yalikukutanisha na Bi Pieta?
Bi Pieta kwa kweli nasema ni mpango, ulikuwa mpango wa Mungu kwa sababu haikuwa kama tunavyokutana vijana, tuliwasiliana tukakutana kule Bukoba, na haikuchukua muda kama ilivyokuwa kwa vijana, tukaingia kwenye process za uchumba na mpaka ikafikia hivi kama ilivyofika leo.
Kwenye maisha yako umepitia hatua mbalimbali. Kuna watu umekuwa nao, kuna watu umesoma nao, watu umefanya nao kazi. Nini kimekupelekea umuoe Pieta na si mtu mwingine?
Yeah, nashukuru kwa swali zuri sana. Unajua kila mtu ameumbwa kufanana naye. Mungu anasema katika maandiko matakatifu kwamba kila mtu anakufanana naye. Kwa hiyo kuna wengi nimesoma nao kweli, kuna wengi kwenye kazi nimefanya nao kazi, lakini nimemoa Pieta kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu, si mpango wangu. Kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa tayari kibinadamu kwa kama anifaa, kumbe Mungu hakuwa amenipangia kama ni wewe wake zangu.
Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu na ili labda ndo chaguo langu ambalo Mungu amenichagulia.
Umejipangaje kuingia katika maisha ya ndoa?
Ya, nafikiri nimejipanga kwa sababu nimemtanguliza Mungu kwanza mbele. Kwa hiyo lazima Mungu alipo akishindane kitu. Kwa hiyo nimejipanga vizuri tu na Mungu yuko mbele yangu ataniongoza.
Kwa kweli nimejipanga vizuri na kwanza nimemtanguliza Mungu mbele ili aniwezeshe kwa haya yote.
Unamwahidi nini mke wako kwenye maisha yenu?
Labda niseme na nimwahidi kwamba nitampenda kama agizo la Kristo kutoka katika Efeso 5:22 kwamba enyi waume wapende wake zenu Kama Kristo anavyolipenda kanisa. Sitamwacha na nitakwenda nitashikana naye kama Mungu anavyoagiza, nitamvumilia kwa udhaifu alikopo nao, lakini naomba na mimi anivumilie kwa udhaifu nilikopo nao.
Nitampenda, nitamtii na katika shida na raha tutavumiliana kama agizo la Mungu lilivyotuelekeza.
Bwana harusi, ninakushukuru sana. Asante sana kwa kuungana na sisi. Ndugu, jamaa, marafiki, familia, wageni waalikwa, wote wamefurahi, na sisi Mpenda Studios tunakupongeza sana kwa kufikia hatua hii. Nikupe nafasi ya mwisho kuwashukuru watu mbalimbali ambao wamekuwa bega kwa bega na wewe mpaka kufika siku ya leo.
Na nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwanza akiwa kwanza ambaye amekuwa bega kwa bega tangu naanza mipango hii. Na pia nimshukuru wale waombaji ambao walikuwa wanaliombea jambo hili. Niwashukuru kamati ambao wamekuwa bega kwa bega kwa mimi, wametoa muda wao, wamefanya vitu ambavyo sikutegemea. Na niwashukuru ambao walitoa michango yao kwa njia ya kadi, lakini pia niwashukuru viongozi wenzangu wa idara ya michezo jimbo ambao wametoa muda wao na wamefanya kila ambalo linawezekana kuweza kufanikisha shughuli hii. Lakini kipekee nimshukuru Melody Adina Kati ambaye amekuwa katibu wa shughuli hii, ambaye amekuwa bega kwa bega na mimi. Lakini niwashukuru mweka hazina, katibu na mwenyekiti na kamati nzima kwa ujumla. Lakini pia niwashukuru wachungaji, mchungaji wangu Wellness Mshiu ambaye vile vile amekuwa mshauri wangu na amekuwa bega kwa bega na mimi. Pia niwashukuru wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Tanzania, nikimshukuru hata naibu makamu mkuu wa chuo, na nikiwashukuru wanajumuiya wote wa Chuo Kikuu ambao wamekuwa bega kwa bega na mimi, na niwakaribishe sana kwa mara nyingine. Mungu awabariki sana, karibuni tule, tunywe na tufurahi.
Asante sana bwana harusi.